Leo DaisyTheTech tunakuletea moja review ya flagship toka kwenye kampuni ya Tecno Mobile ambayo ni Phantom X. Ni moja kati ya simu nzuri na iliongoza kwa kuwa na design nzuri kwa mwaka 2021. Ni moja ya flagship toka kwa kampuni ya Tecno kwa mwaka 2021 ambayo ilikuwa official launched mwezi wa 7 mwaka 2021 kwa nchini Tanzania. Ikiwa ni smartphone ya kwanza toka Tecno ikiwa na edge designing na sifa mbalimbali kama vile Edge and 3D bondless display, glass protection aina ya Corning Gorilla Glass 5 kwenye display. Kuwa pamoja nasi DaisyTheTech kwenye review pamoja na impression ya Phantom X. Kuna kamsemo kanasema "drop it like a hot", kwa Kiswahili chepesi ni dondosha kama ya moto. Sasa Phantom X usipokuwa makini nayo kwenye kuishika itakupa maana kamili ya huo msemo. Ikiwa na design ya hyperbolic 3D glass kama back cover yake ambayo huisaidia hii simu kuto kupata scratch, sambamba na edge angle kwa nyuma ikiwa pamoja na camera bump, na kwa upande wa juu kukiwa na tray ya SIM card na mic hole. Vile vile kwa chini kukiwa na 3.5 mm headphone jack, Type C charger hub, mic pamoja na speaker. Phantom X ina display ama kioo aina ya AMOLED chenye quality ya Ultra Color ikiwa sambamba na 6.7 inch size pamoja na 90 Hz kama refresh rate, ambayo pia unaweza kureduce mpaka 60 Hz refresh rate kulingana na matumizi yako, ikiwa pamoja na Corning Gorilla G5 cover protection and smooth touch pamoja na hidden in-screen fingerprint for security purpose. In-screen fingerprint ya Phantom X iko more efficient na uwezo wa kutambua kwa uharaka na usahihi kidole kilichotumika kuskani fingerprint kwa ajili ya kuunlock simu yako. Kulingana na design yake ya edge angle, Phantom X kwa upande wa kamera wametupatia punch pills design kama front camera zikiwa na uwezo wa 56 megapixels ambao zimegawanyika kwa 44 megapixels kama front camera pamoja na 8 megapixels kama wide angle camera. Vile vile zikiwa na features kama za wide selfie, time lapse na slow motion ambayo unaweza kurekodi mpaka 240 FPS. Na kwa rear camera ama kamera ya nyuma, Phantom X imekuja na megapixels 50 kama main camera, zikiwa 13 megapixels kama portrait camera na 8 megapixels kama ultra wide camera ambayo pia ina uwezo wa kurekodi video zenye quality ya 4K pamoja na super micro. Ila kubwa zaidi ni kamera ya nyuma kuja na 1/1.3 inch super sensor ambayo huifanya Phantom X kutoa picha zenye quality kwa wakati wowote, kwa mchana na kwa usiku kupitia feature yake ya Super Night. For the memory part, Phantom X ina 256 GB kama internal memory pamoja na 8 GB za RAM. Performance ya Phantom X ina depend na chipset ya MTK Helio G95 sambamba na Android version 11 pamoja na HiOS version ya 7.6 ambayo later baada ya kufanyia OTA ama kufanyia system update online utapata HiOS version ya 8. Performance ya Phantom X iko vizuri ukichukua G95 chipset pamoja na 8 GB za RAM na 90 GHz kama za refresh rate, huifanya simu yako kuwa smooth kwenye touch na hata kwenye heavy duties kama kufungua application nyingi at the same time. Vile vile hata kwenye kuplay games zenye high quality za graphics render kama vile PUBG, Asphalt Car Ratio na nyinginezo nyingi, yenyewe itaperform vizuri pasipokuwa na kustuck au crash. Kubwa zaidi, Phantom X inakuja na cooling chamber ambayo huipoza CPU pale inapokuwa kwenye heavy duties. Vile vile kupitia trusted third party application ambazo zinatumika kwenye performance test kama Antutu benchmark na Geekbench benchmark, Phantom X imeleta result nzuri na kushika nafasi ya 101. Sio mbaya kwa Phantom X kushika nafasi hiyo na sio mbaya kwa Phantom X ama brand ya Tecno kushika nafasi hiyo. Phantom X imekuja na betri yenye uwezo wa mAh 4700 ambayo huweza kukaa na chaji mpaka masaa 29, ikiwa pamoja na uwezo wa kuichaji simu ya Phantom X kwa kupitia wati 33 flash charge ikiwa na kebo ya aina Type C. As a mobile reviewer na technology expert, nategemea kuja kuona next flagship ya Phantom kutoka Tecno itakuwa haina camera bump ambayo itaifanya simu kuwa more comfortable kwenye flat surface. Tofauti na hii Phantom X iko na big camera bump na kuifanya device kutokuwa more comfortable pale ikiwa imewekwa kwenye flat surface.
Vile vile nategemea na kuona modification kwenye chipset kulingana na bei ya Phantom series. Ina deserve kuwa na chipset za Qualcomm ndani yake na sio MTK. Vile vile nategemea kuona big RAM, more protective display material kama Gorilla Glass pamoja na 5G network. Tukutane tena kwenye review ya simu nyingine, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kuacha comment na kutuambia nini kifanyike katika next video zetu, suggestion, advice na vitu kama hivyo. Asanteni sana.